Ni aje wazito, ni Alberto hapa Maisha States. Load hapa, load moja contaminated naishia place inaitwa SKB. Kwa job toka asubuhi, saa hii tumechange nini shift kidogo. Sasa nimeona juu hii iko masafa kidogo, tubonga bonga kidogo ama vipi? Leo ni Monday mazee, wiki ingine tena, lakini leo job ni poa kidogo, tuko masafa kiasi. Kama 11 hivi AM asubuhi. At least mzigo imekuwa ni ile ya kwenda masafa bana. Niko hapa close range, tushamaliza hiyo story for a while. Imenichosha ni aje, but ni poa tu. Mko aje lakini? Ilikuwaje Valentine? Mlipeleka mademu wenyu out ama vipi? Hiyo ni siku tu bana, mimi si big deal. Unaona sasa? Kwa hii mtaa hapa ni Hopkins, ile mtaa yangu ile ni Hopkins hapa, but hii ni industrial park. Hii place yote ni industrial park. Ukiangalia poa ni ma warehouse, ma vitu kaa hizo. Industrial park ya Tao. So nilikuwa naishi north of this place kwenda straight hivi juu. Nilikuwa naishi Main Street. Hii ni Fifth Avenue. Kama ni Fifth Street. So kama ni Fifth, Main Street ndio main. Alafu unaanza kushuka hivi chini 1 2 3 4, hapo sasa ni 6th. So ndio hii hapa hivi. Hii itakuwa masafa kiasi, naenda distance kiasi. Naenda all the way mpaka place inaitwa Rosemont. So ndio hii Hopkins bana. Hapa niko 6th. Ona imeandikwa Fifth Avenue, ama ni Fifth Avenue. Fifth, oh ni Fifth Avenue. I'm sorry man. 6th ni ile ya chini. Sahau. So mazee nimeshaishi hapa, hata ni washoma nilikuwa naishi. Hapa hapa kabisa hapa ilikuwa bara kuingia home hapa hivi. Hii ndio the last neighborhood niliishi before nihame kwa suburbs. Umeona? Good memories man, good memories. Unajua uko single mazee, hizo ni vitu kumbuka sana. Mwana hapa ni 11th Avenue South. So mimi kwa naishi 15th Avenue South. 15th na Main Street. So ni huko juu. Hapa niko South, North. Haikuwa North, ilikuwa Main Street. So hapa hivi kaa traffic ni red, naweza turn ingia hapa. So hii ilikuwa neighborhood yangu ya mwisho kabisa ni move. Hii hapa inaitwa West Side. Cheki hapa hapa tu hapa. Anki niko very sure Ibra sha bring huku na video moja kwa dua cheza pool. Kwa kibaesa moja iko hapa kibaesa. So hii place ni industrial park, kuna ma warehouse, kuna nyuti ma go down, ndio ziko hii mtu area hapa. Maofisi ofisi hivi ma industrial yani kitu kama hiyo. Lakini pia ni neighborhood. Kwenda chini kidogo ni neighborhood. So niko hapa hivi, niko na kamina truck hivi, stop sign ya kwanza, stop sign ya pili, na turn left, alafu na turn right na ipaka hapo kwa street. Umeona sasa? Ilikuwa hivyo bazee. Inakaa kwa streets the whole night. So nikiamka asubuhi naenda job mapema ngware, ile time nilikuwa nimeanza ku make do. Nilikuwa na bidii ni aje. Kana bring truck home, hata siendeshi gari, na park gari kwa nini kwa park na sahau hiyo story. Hii area hapa hivi, unaona hii? Hapa hivyo Minoko. Minoko. Hii shopping center inaitwa Westbrook Square. Hapo ndio Ibra akacheza pool siku moja Ibra. Ili kwa mtaa yangu kabisa kabisa. Kwa ride bike hapa hivi, kama napaliza ma footage naweza ziangalia hii kamera kwa hii video, but kama nikizikosa sijui mazee. Sasa na memory mob sana. Unaona sasa hapa hivyo. Kuna landmark kwa hii stop sign hapa hapa niko naishi hapa kitambo hapa. Unaona? Inaitwa Westbrook Way. Huko ndani kabisa huko. Karibu tu wa side nyingine kwa hizi ma apartment pia. Hizi ni ma townhome. Lakini pia haikuwa big vile, ilikuwa small kiasi, ilikuwa tight. Nikamake hiyo leap of faith ikaingia suburb Plymouth. Hopkins ni neighborhood moja mzee kiasi, so hakuwa na development mob ya nini ya ma huyu ni karao nini, huyu ni karao undercover. Umeona hiyo gari ya black? Hiyo ni karao undercover bana. Ana place anachungulia tu hapo. Kama muone hiyo gari nimemwona last minute. So hii barabara hapa inaitwa Smetana Road. S Smetana, S Smetana. Ndio hii sasa. Kwa naishi hapa kabisa, hata labda keja yetu unaweza iona hapa nyuma hapa. Hii neighborhood hii. Mainua show tu tukienda hiyo safari mrefu. Hii neighborhood bana kabisa. Nabonga hivi juu ma memories zinaniwasha saa hiyo. Memories zinaniwasha ni aje? Ndio hiyo sasa. Na hiyo sign imeandikwa Smetana Road.
Alafu hiyo green circle. Nilikuwa naishi hapa na do job tu hapa chini. Job moja hapo mali nilikuwa fired by the way, nilikuwa laid off. Ilikuwa tu hapa. So hapa kuna memories mob sana. Kuna bring mtoi hapa hivi, mtoi wangu mbiga kwa 2 year old. Sasa hivi yuko 9. Unaona? How many years has that been? 7 years ago tulikuwa naishi hapa. Unaona? Alafu kuna ka mosque hapa. Bado ni industrial park. Kuna hiyo basi hapo, unaona hii ni industry pia ingine hapa. Tumekuwa hapa miaka mingi bana. Shipping and receiving. Wazee, wacha tu, my memory. Mudi jo hapa lakini ile nimesema wacha ni share na wasee ile ndio mu understand. Unaona? Tumekuwa hapa miaka mingi bana. Umeona? Industrial park ndio hii. Kuna ile Cloud 9 office building, Opportunity Business Center. Hapa ndo walinifundisha kufanya job ya nini? Warehouse. Ni hii hapa hivi. Hii ni training kama majob za nini? Una trainiwa hapa hivi majob. Alafu kuna hapo kuna place moja Islamic Center walibuy office building yote. So kuna mosque huko, wase pray on Friday. Hapa hivi chanua show. Karibu nichukue ofisi hapa by the way. Karibu nichukue, hata naweza chukua ofisi bado. Hii place hii inaitwaje? Brentwood Office Park 5640. Hii ni mosque by the way, inaitwa Al Aman Community Center. Walibuy the whole building. Unaona? Hiyo community kwa hapa ya Islam community. Alafu Shady Oak Road. Unaona? Mazee, memories bana, memories. Brand Road ilikuwa sahi ni come from the south naingilia Brand Road kuingia mtaani. Napiga ma nostalgic by the way, nostalgia. Hivyo bana, this nostalgia ndio hivyo sasa. Acha nifungue GoPro nijue ina record aje. Unajua sahii kuna heat kiasi. Brand Road ndio hiyo basi. And all the way. Takwa masafa hii kiasi. Narudi hapa kama in an hour and a half ama 2 hours hivi. Ona. Kwa 7 hours in. Sasa naingia ka freeway hapa inaitwa 169 South. Hii highway by the US highway na mpaka Texas kabisa. Ni very long. Hii ni old highway. Kama vile Kenya utangaji ile ma A1 ma A2 vitu kaa hizo. Ndio hii sasa 169. Inaitwa US Highway 169. Umeona sasa? Ndio hiyo sasa. Tuone kamera gani ita survive hii long trip. Nimeweka AC juu ya heat, isi overheat. Ni freeze maboringo kidogo. But the freeze maboringo si story yangu, hiyo ni story ya Ibra. Nilikopi tu. Sasa sema hiyo ni yangu hiyo. I don't take credit. Ni idea ya Ibra hiyo. Ibra's brilliant mind. Usinipatie credit bana. Mi ilinibamba tu kusema hivyo ni bamba. Ina bring ile local flavor fulani na jokes, unaona? Yaani ni poa, kitu poa sana ku freeze maboringo. Au ni mabolingo, sijui ni bolingo ama boringo. Unaona? Mi ni Bantu, so kama ni Bantu naongea bolingo ama boringo, hata sijui. Ndio hiyo sasa. Vuka hii ka exit ramp tunaingia hii highway inaitwa Highway 62. Hii pia ni crosstown Minnesota Highway. Kuna kwa kama kuna ma streets, avenue, alafu kama unaishi kwa tao kuna nini kama hizo US highway of course ni connection, alafu kuna state highways, alafu kuna interstate. So but state highways ni either ni as big as US highway, the same. But state highways zina serve kwa hiyo state peke yake. Kama na Minnesota Highway 62, which means inaenda statewide. Unaona? So hii town tunaingia itwa Edina. Tangi ya maji pale kama ya Umo imeandikwa nini? Edina. Sijui jina imetoka wapi, labda nitaangalia history before ni post video niwaambie. Ndio hiyo sasa. Hopkins, Edina, alafu tutaingia hiyo place next ni nini? Richfield, alafu tuingie Inver Grove Heights ama ni nini? Mendota Heights, alafu Eagan, alafu Inver Grove Heights. Hizo ni mamtaa kadhaa napita pita hapo hivyo. Au ita city by the way, ni ma city. Ndio zina governor wao na kila kitu. So hapa ni teke teke kiasi. Hope you survive. Dirisha ni chafu, hata sijui kama niosha dirisha. Hebu nione kama acha nioshe juu nimeweka kamera saa hii bana.
Na money maker. For the money maker shot. Oh. Sina fanya mara moja ndio irudi poa. Ah, ama ni hivi. Ah, si hiyo. Maybe ndio hiyo, sijui hata. Ama ndio hiyo, hata sijui. Jaenda poa. Sawa tu. Hapo ni poa. Ah, mazee, nimekuwa local mazee, hii ni wiki 3, si complain by the way. Ni ile mazee kuwa karibu karibu ni hard kudo video. Juu ni teke teke. Unaona sasa? Ni hard kudo video ya teke teke. Sasa ni masafa kiasi. Hata sasa naweza pigia wasee masimu bana. Endelea endelea tu. Wali recarpet barabara ilikuwa a little bit weird. Kaita survive mazee. Barabara hiyo haribika na hizi ma weather hizi, weather changes. So mniambie kama like video kaa hizi, sijui kuna wase huku hapa juu ya trucking, kuna wase wanapenda ma man cave, kuna wase wanapenda ma driving, zile ma nikidrive kwa gari. So ni hivyo tu, mtu kushare everything. Naweza. Na assume ile kama kuna msaja hiyo na hii barabara, nataka aone. Hata mu like hiyo story by the way, mu like kwa sababu najua ilifundishwa hivi kwa nini kwa truck driving school. Na mwalimu wangu aliniambia when you're driving a truck every day is a new experience, every day. Hata kama una 10 years experience, kumbuka every time you sit on the driver's seat, ushikilie steering wheel, it's a different experience, a different day. Huwezi go by ile success ya jana. Jana ulikuwa accident free, that's yesterday's thing. Today is a new day. Sit back, kaa chini, anza a new day. So musema hivyo. So I appreciate kiangalia barabara vile inaenda kila siku sababu ina change. Unaona? Hivyo ni mtu akupatia hiyo experience ya kuchange every day. So buy hizi cameras tobwangi kama 1 or 2 hours. So hii video inaweza kuwa labda si interesting sana, but wewe angalia barabara, uangalie umaster hizi story. Alafu mudu hizi video pia kwa madere wangu wale nda hire in future. Waone yani vile, kwa sababu najua nikianza kinini once nime buy truck kadhaa, I won't be driving anymore. Unaona sasa? Ani kidrive itakuwa labda ku move truck from one place to another. Ama msee ame call in. But sahi since I'm working na i document ndio ni share na mtu mwingine. Somebody who might need to know. This is how we do it. Tumwa SKB, ukiwatch hii video utapotea, utafika. Unaona? That's how easy it is. Sababu they don't care whether you record kiingia kwa facility. I mean, at least kwa gate hivi. Ndani ndani sometimes wasema, "Oh, we are restricted, don't record our facility." Naelewa juu ya security reasons. Umeona sasa? Acha nitoe hii microphone hapa, itakuwa labda imeingia kwa shot na sijui. Hii ni hands free. Ya hiyo simu ingine. Acha nitoe hapa. Sikatie shot bana. Kwa entangle. Iko na Jada Pinkett entanglement. Haitoki bana. Ndio hiyo imetoka. Idunga tu hapa, hata hapa si mbaya, hapa chini maybe. Hii ni hands free ya ile simu ingine. Mtembe na simu tatu. Hiyo simu ingine imekuwa ni kama ni ya watoi sasa. Aitumia every day. Tena tu trip moja kurudi sita record. Itakuwa overwhelming. Sijui, tutaona tu. One way ni poa. Nigunda mu make video mob sana na sizi post na feel guilty. Najaza tu memory yangu ya computer bure. Alafu bado nikizisave kwa ile memory yangu ile ya long term nasahau. Alafu nakumbuka, wait a minute, nishaenda hiyo place, hiyo video iko wapi? Naitafuta nasema, ah, too late, na I'm lazy tena. Unaona sasa? The reason why I do hii video hivi ni juu niko job. I'm getting paid right now. So sina time ya kutembea kwa streets. Kuna sasa niambia niaje Albo, ingia kwa streets. I wish somebody paid me to do that. But unajua kitu kama hiyo kuna difference. If you are an employee, you're paid for the time you put in. Hiyo ndio difference. Employee are paid for the time they put in. Umeona sasa? Watu kama sisi, we are paid by the time pia, but ni quality of service. So if I don't give a good quality of service today, they won't call me tomorrow. Unaelewa sasa? Sisi tunakuwa paid kwa ile quality of service you provide. So ni time pia, kuna hiyo factor ya time kwa hiyo equation, but ni ile quality of service. Kani kichukua hii mzigo nitume, no questions asked, Nifikishe poa, nirudi on time, wana appreciate that. They will call me tomorrow because I'm an easy going guy to work with. Umeona sasa? So they pay us a whole lot money than kunini kukaa tu kupiga mavideo kwa streets. But kama ukipiga video kwa streets zikuwe funny enough wase waone, alafu monetize hiyo kitu kama ma ads hivi, you get ma brand deals juu kuna hiyo crowd ya kuona, hiyo pia ni poa. But most of the things a business, you have to build your own business. Nishaanza kuongea mambo ya man cave. Wala niwaambie vile hii flyover ni noma. Hii ina connect ile highway, una connect hivi by the way, hiyo bridge. Nilikuwa huku ikibuildiwa by the way, nilikuwa huku. Ile time kanafunga gari yangu ngoma. Gari yangu ile Toyota Corolla kanafunga ngoma hapa chini tu. So I was here when they were doing this construction. Hey, imekuwa a while, kama sijui ni 11 12 years ago. Kitu kaa hiyo. Hata 13 ama 14. So maze business lazima we build. Hakuna choice. You have to build your own business. Nobody will do it for you. I mean, why would they? Mbona? Hata mama wife hiyo muongejua wife sana. Yeah, I love your concept. Oh, I'm doing school, my online school. Alafu, how much is he paying you? Oh, nothing. I'm just doing it for me. Yeah, because somebody else is paying your bills. Let's not clash into crash. Keep your distance. Umeona, acha ni change line. Si poa truck ikiingia hii line ya pesa, truck hiyo nda slow kiasi. Nikae hapa hivi. Wasa si complain kama na block ya Hammer lane. Mimi ni truck bana. Huwezi kuona the only way kama sio kusema ukuja hapa States na green card. Bado wasio argue na mimi, but sawa tu. Maybe ni experience yao. Ukuja hapa na green card, alafu upate host akulipia bills zako zote na usiende chuo, wewe ni fala, wewe ni fala wa mwisho kabisa. Sababu as much as chuo, mu advocate for business, do not go in business. But kumbuka hii business sijaianza jana. Hii ni kitu ya 14 years nimebuild in. So hata I'm not afraid to say anything sababu hata sijamaliza bado, I'm on my way to where I want to be. Hata nisipofika, I'm on my way still. Ina take time to build business. Ni ukweli by the way. There's so much stuff you learn along the way before kuwa na successful business. But kuenda chuo, hiyo ni plan, yani at least una weaponize, uko na more weapons. Plan A, plan B, plan C, plan D. Hiyo ndio hiyo ideology ya kwenda chuo. Kwenda chuo si mbaya vile watu wafikiria. Wewe enda chuo, pata msee akuhost. Kama uparesizi wako ako poa, anadu akuhost. Enda chuo full time to graduate. Alafu move out, at least uko na one backup. Alafu sasa utafute business sasa. Umeona sasa? Kwaga hivyo. Ukujinyamazia si useme tu, ah, mazee mimi niko hapana, si hivyo. Si hivyo bana. Business lazima uibuild mwenyewe. Maybe that's why mbonga na confidence. Si confidence ya kujua kila kitu, ni confidence ya experience ile nimeifanya. Nimeona ups and down. Na business ni hivyo, ni ups and down. So lazima useme hivi, kama whatever you make 100%, you'll pay yourself 30%. Keep it 30%. Usijiongezee mshahara ovyo ovyo. The only time hujiongezea mshahara ni ile nimebuy truck ingine for the sake of taxes, ionekane pia mimi ile itonga owners distribution inakam kwako, unajiongezea kidogo. Sababu mu prioritize ku build business kwanza. Sababu once ume build business, you don't have to do anything else. Itakusaidia polepole, itakulipa polepole. The more you build it, the more people you hire. The more you hire, ina build, inakuwa yani inakuwa automated sababu you'll hire somebody for every little thing. Ukianza wewe ndio utakuwa kila kitu. Umeona sasa? Hata sasa nimechukua simu zingine ndio niko na hii, nikijua hii simu ikiring, hii ni story ya dispatch. Hii ikiring ni story ya bidding. Hii ikiring ni story personal. Hii ikiring ni Maisha States. Unaona sasa? Hivyo hivyo. Najua hivyo na allocate. So maybe in the future napatia msee simu. Ula na do hiyo full time. Hiyo namba dada naye hivyo hivyo. Umeona sasa? Hii ni ya job. Sababu why would I be doing everything? Mimi na establish tu ni kama foundation. Hivyo na do business by the way. Si ati utakaa mtu alafu all of a sudden ukam blow up kesho. Ah, si hivyo, ni pole pole tu. Over time unaibuild, unainurture. Unaona? Sasa uelewe hivyo, siwezi kusaidia. Na kama usikizanga Maisha States and you want to make a move and you haven't made a move yet, shauri yako. I'm not gonna make you make a move. Wewe make move. Kama ni cruise ship, enda ufanye cruise ship. Kama ni unaenda Middle East, enda Middle East. Kwa nini? Shika hiyo noti. Kushika noti itafungua options. Itafungua option hiyo noti. Hadi nimeconnect na best yangu mmoja alikuwa Dubai jana, amenipigia simu. Asha get namba ya hapa, alikuwa namba ya Dubai akaninia akamalizana nayo. So At least hiyo number to communicate na yeye in the future. Sitaki promise anything, but ndampata, tutaongea. Nataka ni muinterview apatie clue. Sababu kila mtu anaanzia mahali. Huwezi kuwa na journey kama yangu. Mwisho experience yangu ile kwa show mahali nimetoka ndio muone it's possible. Sababu kusema if you don't do anything from now, suppose useme, "Oh, ni aje, I'm thinking about getting a cruise ship job 2024," alafu you don't do anything about it. You're thinking about it. Iko kwa kichwa yako hiyo. Unaona? Kwa kichwa, you can have the best idea in the world, $1 million idea in the world, but as long as it's in your mind, you will never make that million dollar. You'll never have that million dollar idea. You have to get it out of your mind. Uitoe nje, we practice, we fail a couple of, musema fail seven times, succeed three times. Ndio hivyo. Kuwa ready ku fail seven times, alafu succeed three times. That's what helps you out. Kufail inafanya unakuwa better, sababu unakuendua kama nishakuwa broke, niko na business, niko na truck mbili, nimekaa home na niko broke, mpaka jiuliza nini mbaya na mimi, what am I not doing right? Nikaenda ile self examination, nikakaa chini, nikapiga hesabu, nikaona I was spending too much on stupid shit. Nasema hiyo jina sifai kusema, but muta keep hii channel clean. By the way, I was spending so much money on stupid stuff. Nikaona, so how do I solve that problem? Nikuacha kununua vitu ovyo ovyo. So nikaachana nayo. Kuachana nayo, nikaanza kudonate more kwa charity, more kwa church, more kwa savings. Nikarealize pia I was doing the wrong thing, sababu that's not how you're supposed to do with the business money, sababu business ni mtu mwingine na mimi ni mtu mwingine. Karibu ni owe taxes tena, by the way, the second time. Nikaona, oh, no, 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 that's not how you do it. Una break down. Chapa ya personal ni hapa, chapa ya business expenses ni hapa, chapa ya kurun business ile daily operation ni hapa, ya investments ni hapa. Una allocate everything. So kusema hivyo, in case I get broke because there's no work, I can borrow from the business. The business will keep me afloat. Nikiona I'm borrowing too much from the business, next time da sasa niambia wife, "You can't be a stay at home mom, lazima udrive truck ndo tuongeze income," sababu most of the whole yangu ya finances ni kulipa bills kwa hao, na wewe umekaa kwa hao na uko na ability, watu wameenda chuo wote. Umeona sasa, huwezi kusema ati I'm a stay at home mom die hard, alafu umekaa kwa hao ufanye kitu, unakula tu do yangu. No, na mimi ni immigrant, I'm trying to make a life out of my nothingness from life. Tukaargue, tukaambia, "No, you're wasting my time. Siwezi kuwa nakulipia bills zote, umekaa kwa hao na unakula tu na unaona tu na unalala, na mimi ndo nado job. You're stealing from my dream. Enda udo job." Akaanza job. Nikaona, oh, ni hivyo. Nikamnyima do for a while, akakuwa broke. Akarealize, oh, sometimes I want to have my own money so I don't have to ask you for stuff. Kaambia, sawa, ndio hivyo, eh, tafuta job yako basi. "Oh, I don't like that job. Oh, they don't pay me enough." Kaambia, eh, ni hivyo, lazima ufanye bidii. Kama sahii ako na truck anaimanage, hajaienda job sijui 2 months, apigi simu, anapiga simu mara moja just to show me that amefanya. Unajua kuna hizi vitu mbili zilizofanyika, kama yani mambo ya business, mambo ya YouTube, the way kama wewe ni unaanza YouTube channel alafu una quit mapema, that reflects on your personality, your lifestyle. Sababu hizi vitu za kuchange, if you want to change your life, kwa hii life naishi sahii, lazima uadapt a new mindset. A new mindset, ukiangalia in simple terms, ni a lifestyle. Cheki ufala ameingia tu, ameingia kwa barabara tu na ni trucker mzima kabisa. Unaona? Ameingia tu, cheki. Unaona? Na ameingia line ile mbaya kwanza na loaded. Anyway, shauri yake. Naweza mseti bure nitume tu hii video kwa makarao, but hakuna haja. Labda ako stressed up, labda hakulala poa. Watu over the road au kula ngumu, by the way. Naelewa watu over the road. Cheki mwingine, cheki mwingine, hata kama ingie kwa aingie tu, unaona? Ajali, cheki anaingia tu, cheki cheki. I don't care. The truck sees me. Ase, lakini si mnaona? Na make sure nimeonyesha hiyo video kabisa, mmeiona. Stay switch. Ndio hivyo bana mazee, lazima uprep vitu zako mwenyewe, ni lifestyle. Ukiamua ndawacha kula hii, ndawacha kunywa kamnyweso, ni lifestyle una change. Ndaanza kunywa kamnyweso, ni lifestyle. Ndawacha kudu hivi, ni lifestyle everything. Lazima imprint kwa mind yako. Mimi nimewacha kamnyweso tangu niingie, nimeonja onja kiasi, but ilikuwa kitambo sana. I don't remember even when. I don't think nisha kunywa kamnyweso Tangu nikuwe na watoi, I don't think so. Sijai kabisa. Labda ile nimeonjaonja ile, wacha ile account ile ya kutoast na kitu kaa hiyo. But ile kukaa chini ile, sijawahi kabisa. Juu mimi najua one thing, niko na responsibility. Nikachange ikakuwa lifestyle sasa. Juu niligundua ukikuwa careful na vitu zako za life, things zinajialign to your favor. I don't even know why, by the way. Hivyo tu niligundua hivyo. Sasa kuna chaos everywhere, uko na hii shughuli, uko na hii, una madem sijui watano, unadanganya huyu, unasahau hiyo uongo. Alafu unaweza lose wote. Hata unaenda end up umelose dem poa sana juu una play wote. You don't really care. But ukiweka vitu zako in order vizuri kabisa, kuna benefit ya hiyo story, by the way. Vitu zina work out sababu ni kitu inakuwa predictable in a way. Unaelewa? Things are so predictable. But when there's too much chaos everywhere, nimeka nini? Sijui ni washake iko on. Sasa kuna chaos everywhere, unapata vitu haziflow vile zinafaa flow. Unakuwa ni kama unaenda against the grain. I don't even know why. Things just don't work out. Unaona? So musema ni poa kuweka vitu in order. Unaweka kila kitu in order the way it's supposed to be. Itakuwa poa hivyo. My things just seem to work well when ni predictable. Ikiwa unpredictable, I don't know what's going to happen next. Na si ati predictable ile in terms of in different context, hii ni ile ya organization. In terms of business, yeah, take risks. But jua your bottom line ni nini. Kama unajua I need this much every month and I have maybe you need 5,000 every month for your bills and you're making 25. Ukibaki na 20, usave hiyo 20 kuwe 100,000, useme nataka kurisk 50 ni invest kwa truck ingine. That's a good move, risk even if you've never done it before. Sababu itaongeza, ita double, ita multiply business income. Unaona sasa? Ita multiply. That's the beauty of it. Ita multiply kabisa. Huyu ni boy wangu nini? Eh, ni boy wangu. Salimie ni aje. Ametint kioni hata huwezi muona. Mimi sina tint kwa hii gari, by the way. Sijaiweka tint. Ile Freightliner nyingine iko nayo. Nilibuy nayo. So mi waga hivyo, I like vitu ziko predictable in terms of finances. Sitaki ma surprises. Surprises mazee zitakuthrow off vibaya sana. So mimi nakaa na wife mmoja na watoi wangu. Sababu nakaa huyo as long as yani sema ati there's something that I did could cause things iende the wrong way. I don't want to blame myself, I don't want to regret. So nasema tu in my life I made the best possible decisions that I could based on the knowledge that I have. Unaona sasa hivyo? The best decisions based on the knowledge that I had at that particular time. Hiyo ndio nataka kuishi hivyo. Si ati oh, I was just messing around, sikuwa sure nini na nini, blah blah blah. Oh, ndio truck ya best yangu ule. Ule Young Blood Millionaire, ndio hiyo truck yake hapo. Kama umeiona, labda mjaiona. Nimeona too late. That's what I'm saying, mazee. So lazima ukuwe na hiyo decision, sema this is what I'm going to do from now on. Sita mess around, I'll do things the right way. Very good idea hivyo, by the way. Predictability ni muhimu sana. Kuwa productive. Hivyo ndio mu invest. Hii mambo ya trucking, I'm trying to make it simple, by the way. Kuna complexity, but hiyo complexity una understand more when you're doing it. Siwezi kuambia enough, I can't tell you enough unless you're doing it. Sababu kumbuka, when you're doing something, it not only supposed to work for you, it works on you too. Alafu lao semanga, sijui ni verse moja semanga, every work works. Every work you put into something eventually works. So if it's not working right now, it's working on you. It's going to work for you later on. On you, for you, on you, for you. Hizo ndo mawords za nini, unafaa kukumbuka hivyo. You live by these principles. Unaona sasa? Every single day. It's not working for you, it's working on you. Not working for you, it's working on you. Eventually una build your rhythm. Alafu unakuwa poa. Hata usipokuwa poa utakuwa predictable. Kama wanga very optimistic. Ile tu I'm very optimistic. Sasa sema akasema, oh, trucking ni mbaya, kunanga job January. Hii ni February na do job. Hata kama ni 4 days, it's better than nothing. Unaona? The complaints you have 4 days na it's just something. It's better than nothing. Ama vipi? Hii safari ni mrefu, by the way. Sasa niguse kamera kama iko na overheat. Si heat sana, iko chill kidogo.
GoPro ziko meant ku last that long. Ina maintain though, nimeweka AC. Sasa ni crank up kidogo. Sasa kwa hivyo bana, ile lazima ukuwe predictable, ujue life yako. Hiyo ni mwambia wasee Maisha States. Hata in a sense I'm not looking for views kwa video. Mse mjanja atajua tu, mse mjanja atajua tu. Sababu unajua sometimes wasema the more YouTube channel ina grow na kuwa big, unakuwa corrupted. Sababu now you're controlled by the money. Sababu kuwa big unalipwa na wasee wana control in a way. Because it's about the money. Unakuwa caught up. Every binadamu yoga na hiyo kitu, by the way. Hata mimi the first time I made money niliwaste hiyo pesa kidogo. Get it out of your system. Unaona sasa hiyo? Get it out of your system. Alafu utulie. Itakusaidia sana ukidu hivyo. Safari ni mrefu sana hii. Hey, ni mrefu kweli. Na record tu video moja leo labda. Juu ni kama 30 minutes. Sijui nani anaweza watch kitu ya 30 minutes. Labda kama wewe ni die hard napenda trucking. Nataka kurecord audio na hii microphone juu hauwezi nisikia kwa hizi ma truck iko very loud pia. Kama mjuagi mwanga na turn down hiyo sauti ya ambience ya truck ndio mnisikie. Sasa ni record audio separately na hii hapa inaitwa F2 field recorder Zoom. Ndio hii box truck. Kwa sababu unajua box truck. Whatever you do, by the way, mimi sijasema ati usido box truck. Anything that makes you a little bit more money inakufungulia more options. Hiyo ndio idea yake. But always level up. Mimi nilianzianga over the road, so I like being, napenda kudrive truck big. Sipendi truck ya box truck mguu 10, ni mguu ngapi? 1 2 3 4 5 6 6 axle. Mupenda ile mguu 10, 10 axle plus. Ndio nimezoea. Oh. Alafu napenda Volvo. Volvo ndio truck ilikuwa nilidrive ya fast kabisa. Nikakuwa addicted nayo. So I love Volvos mimi particularly. That's why truck ni Volvo. Nimegundua tu Freightliner ni efficient kwa fleet. Juu unajua una nini, yani pata parts ni rahisi. So nime navigate between Volvo na Freightliner. Kuna truck moja inaitwa Western Star. Ile truck yetu ni Western Star. Western Star ni kampuni moja na Freightliner. So it's pretty much a Freightliner with a different name. Umeona sasa? Nisha own Peterbilt. The truck sijai own ni Kenworth, but nisha drive pia. Nisha own International. Kuna brand kadhaa hapa hivi, kuna Freightliner, International, Volvo, Mack. Nisha drive Mack, sijai own Mack though. But Mack ni kampuni moja na Volvo. Actually Volvo nilibuy Mack. So Mack pretty much ni Volvo internals. Unaona? Tunakaribia hapa bana. Ndio ile dealership ya Freightliner ndio hii hapa hivi. Truck stop. Kuna ile oil refinery. Unaona? In truck over the road, cheki Peterbilt. Milk service. Ana deliver milk. Unaitwa hivyo? Martins Milk Service, Wilton, Wisconsin. Wisconsin ni state ya mang'ombe. Sana mang'ombe sana huko hivyo. Au produce, I think ni one of the largest cheese producers in the US, Wisconsin. Kuna mashamba mingi sana mang'ombe. Ndio msaa toka Wisconsin anadeliver hapa hivi maziwa. Hiyo ni fridge by the way, ile reefer. Ndio hii oil refinery, hiyo moshi kama mnaiona, sijui kama mnaiona, I can't tell, but niyo refinery iko hapo basi. So mimi naingia hivi, nataka slow down niingie hapa juu sawa na wanikatia. Itwa Flint Hill. Wameniambia niingie. Wazi wazi msee. Anaelewa huyo, anaelewa struggle. He is very kind. Hii place what Hastings, ndio naingia huko Hastings 55. Ndio hii refinery hapa hii side nyingine ndio hii refinery. Mazee GoPro zimetoboa mazee. Bahati yetu leo. Rochester Hastings. Mimi naingia Hastings hapo, then slow down. Huyu msa ameniachia, cheki, huyu msa pick up truck ameniachia nikaingia. Sasa slow down pia aende, ameniokolea sana. Check your truck. Msempoa sana. Hii ni truck mtu akubuy. Hii ni diesel. Inaitwa F350. Ford F350 heavy duty. Nikibuy hiyo, itakuwa poa. Napeleka nini auto show inakaa maybe end of March next month. But msasema niwapeleke dealership, naenda huko soon. Napeleka gari service, ukienda service ndio wafanyia video.
Muone vile sudu. Labda na make hope sitakuwa na speed sana, nimewamakia video nikienda kwa car service, nikidrop na nikipick up. Itakuwa poa hivyo. Hastings 9 miles. So ndio place kuja hapa hivi ni inaitwangaje hii? Landfill. Ito SKB Rosemount Industrial Waste Facility. Ndio hii hapa hivi. Nimekam hii place before iko na mamlima. Hapa ni kama huko Dandora huko mahali yao tupa uchafu. Watu huko wanaikava na mchanga. So ndio mimi na mchanga na kuikava hiyo mchanga. Alafu wanaimwagia chemical ndio hii nini? Hii inaitwangaje? Itaje ile story ile. Ah, naingia the next, nimesahau. Nimetana haraka sana. Kuna railway hapa hivi, railway crossing, alafu naingia SKB. Hiyo mlima yote ni matakataka by the way. Takataka yote. Mimi naingia hapa sasa SKB Environmental Industrial Waste Facility. Unasema they are hiring. Jobs jaisha hapa. Unaona? Ndio hiyo SKB Monday through Friday 7 a.m. to 4:30 p.m. Saturday closed. Courthouse Boulevard. Ndio hiyo. Scale iko hii side. Unaona hiyo mlima? Facility ndio hii basi. Kamera moja imedie, sijui ni gani ya face yangu ama ya view ya mbele. Sasa tushafika though. Unaona? Imejaribu though, imejaribu sana by the way. 40 minutes imejaribu sana. Siwezi blame, at least imefika ama vipi? Sasa sema zile video namalizia hapa kwa hii scale, ingia kwa scale. Juu kamera imedada siwezi rekodi hiyo scale sasa. Unaona? Simamia hapa hivi. So wale wasio wanijui jina yangu ni Albo, channel Maisha States. Like, subscribe, share. Kama una swali kama kawaida, comment down below. Ama vipi? Ndapaka hapa nimalize video basi. Kama itakubali. Sasa see you on the next one. Poa poa, hii imekuwa trip poa. Hope nimewapatia value kiasi.
Kanoti, kanare, body to body, nagusa, ni sare.
Baadaye basi. Peace. I'm out.
Ngori.